Nayempigia simu bosi wangu ni kijana mmoja ambaye alichipuka kwa kuvaa diapers.
Ehe.
Tulimwona anavaa diaper akitembea town akiwa uchi amevalia diaper. So sisi tukawa twashangaa, huyu jamaa vipi, mbona tumwelewi?
Ndio.
Lakini yeye alikuwa na maana yake, anajua anafanya nini.
Ndio.
Alipokuja ulimwenguni, wazazi wake walibandika jina, wakampatia jina Mugabe.
Aha.
Lakini yeye hapa mjini alikuwa anajiita Diaper Man, then baadaye akatransform akajiita Dappa Man. Ndio tunayemkalisha katika kiti cha hisi ya kusahau. Bismillah. Inakuwaje bro?
Niko salama, labda wewe.
Mimi nashukuru Maulana. Naitwa Billy Mia, niko na Mbaruk Mwalimu. Tutakupigia simu kutoka Radio 47.
Shukran sana.
Umepoa sana ndugu yangu, kwani uko mahali kwa meeting nini?
Hapana, niko kazini.
Others uko fresh bro?
Niko fresh, labda wewe.
Uko maeneo gani bwana?
Niko kazini saa hii.
Bwana, kumbe ulitumia uchawi kuingia Obinna TV. Tuliona Chief Bernard akasema kwamba yeye ndo alikufanya ukaingia Obinna TV. Chief Bernard.
Munaroga kupata kazi, munaroga.
Inakuanga hivi ndugu yangu, kila mtu ako na mwito wake.
Ehe. Ehe.
Ya siwezi kataa eti Bernard hakunisaidia, lakini wakati ambapo niliona anataka niingie Freemason na sheria zikawa lazima nitoe mama yangu kafara, nikaamua tu mimi nijitoe kwa maisha yake, niende nianze content.
Ehe. Eh. Eh.
Hapo sasa ndio nilienda kuanza kutembea na diaper.
Bro, hiyo kitu ni kweli ama ni content bro?
Ah, ni ukweli.
For real, for real.
Ah, Chief Bernard anatuongopea. Chief Bernard bwana ni sharp boy bwana.
For me siwezi jua kama ni ukweli ama nini, but venye aliniambia anataka niingize, na mimi sikuwahi kuwa na damu kama hiyo ama kuwa
Eh. Ukaona ah.
Wewe hukutaka kuingizwa,
na tamaa kama ya,
We, noma sana.
nikatafuta njia ingine sasa,
ukaamua kutembea na diaper.
kaamua kutembea na diaper. Ni hapo sasa ndio mahali mdozi alinionea, akaniokota, akaniosha until today.
Uvai diaper tena
Asa inavaa suti ya bosi
kwa mpigo tena.
Ama unavaaga diaper ndani ya suti.
but haionekani.
Bro, kitengo kinaitwa hii si ya kusahau.
Yeah.
Tunapigia Mkenya anatueleza ishu moja maishani mwake ambaye ishai kumtokea ambao hajawahi kuisahau. Kaka yako itakuwa gani?
Yangu
Aidha ukiwa shule ama ukubwani tu, katika harakati zako za maisha tu.
yangu ni
One thing that is top of mind that you can never forget, bro.
oh, yangu ni sitawahi sahau. Nishawahi kuwa jela na baada ya jela nikaokotwa na mtu anaitwa Obinna na ameniosha mpaka saa hii natamaniwa na Wakenya wengi.
Bro, ulikuwa jela?
Nimekuwa jela.
What happened? Ulikuwa mwaka gani?
Story for another day.
Hapana bwana.
Ulikaa ndani muda gani?
Story for another day. Niite tutapiga gumzo.
But ulikuwa jela.
Yeah, hata nishaishare story Obinna Show Live. I was prison for 15 years
We.
but sikumaliza yote. Sasa kufikia hapo Bili, tutafutane.
Ama ndo maana alianza kuvaa diapers bro. Unajua haya pia da.
Bili huko toka, huko siku. Bro,
We.
Yes.
ulikuwa jela gani? Jela baridi, Shimo la Tewa, Manyani, Kodiaga ama Kamiti?
We. We.
Busia main prison.
Ilikuwa Busia.
Busia main prison.
Yeah.
Bwana, itabidi tumtafute mchizi tumlete studioni.
Yes.
Ama tumlete Breakfast for 7 katika story yangu, sio?
True.
Yes. Taongea na producer asubuhi angalau uje katika story yangu, angalau ujieleze story bro.
Asante.
But thank you so much for talking to us about Radio 47.
Asante sana.
Cool, calm and collected Dappa Man. Na usikia mchizi anakuambia kwamba alikuwa ndani na anasema it's a story for another day. We need to respect that my brother, au sio?
Yes sir.
It's very important. Jameni, ukiipata mahali na hii
Njoo tukulipe. Si ya kusahau. Hii si ya kusahau.